Alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, huko TikTok sasa hivi kumechangamka, kumechangamka kweli kweli. Nondo ni nondo, nondo baada ya nondo, nondo baada ya nondo. Gen Z sasa hivi 2026 yani wanakuja kivingine. Kumetokea wengine wapya walikuwa hawajulikani kabisa. Sasa hivi hao waliokuja sasa hivi yani wanakuja na kasi kweli kweli. Hatujui mambo yatakuja kuwa vipi, lakini hao waliojitokeza sasa hivi inaonekana kama wana kasi sana. So niko na video kadhaa guys, tutaanza na hii video yetu ya kwanza. Baada ya hapo ndo tutashauriana ni kipi wanachokisema kipo sahihi na kipi hakipo sahihi. Tuanze video yetu guys.
Unajua kuna maana kwamba kupambana na kuna watu wanasahau. Usisahau sehemu ulipotoka. Huwezi kusahau mlango ulipotoka. Umetoka mlango wa makuti, ni mlango wa makuti ndio uliotoka. Usije hapa ukatuambia umetoka mlango wa mbao. Sasa kuna kitu kimoja hapa ambacho nataka nikiongezee tu kidogo, ni kwamba tutaendelea ICC kwenye movement zetu kusema #ICC we need answers, tunataka majibu ICC, maana kesi ilishapelekwa kuanzia tarehe hizo. Tunataka majibu UN, tunataka majibu. Ndio hiyo habari imekuja ya leo. Tunataka Trump kwamba tumuelewe Trump, tunamtagi Trump kwamba tunataka msaada kwako wewe, tusaidie. Sasa tunakaa tunaongea, tunapeperusha, maana kuna kitu cha kuongea miaka 200 na kuna kitu cha kuongea dakika 2 kika make a difference. Tutaweza kuongea miaka 500 hatubadilishi maisha ya mtoto mwenye miaka 20. Tumeanza na ICC, tuwaambie tumewapa evidence na kila kitu, tuwatagi kesho au leo asubuhi, tuwaambie tunataka majibu, tumewapeni kila kitu, nini kinachoendelea. Alafu kinafata UN, tunataka majibu, tumewapa kila kitu mlikuwa mnataka, tunataka majibu. Alafu tunakwenda kwenye Trump, tunamwambia Trump tunataka kuongea. There's no freedom of speech, there's no freedom of living, there's no freedom of expressing yourself, there's no really democracy. Hivyo ni vitu vidogo vitatu vya kusema. Hata hujaenda shule, ukiwa shule, hujaenda shule, ukiwa naishi nchi yoyote, lazima uweze kuelezea hivyo vitu ni vidogo. Kwa leo mimi hata sitaki kuchukua muda wa watu wengi sana, niongee sana kwa watu wengi. Ngoja niwaachie watu wengine nao waongee.
Naomba niulize swali kabla mwingine hajaongea. Mimi niulize swali. Mimi Trump hapa.
Okay kaka, asante, tunashukuru. Haya, Tamu, endelea swali.
Niulize tu swali. Sasa situongei sana. Ni swali tu namuuliza ukaka. Maana nasikia tu ICC, sijui Trump, ICC, sijui Trump, sijui Habili sema amesema Habili kesi itaendelea tarehe 20. Cha kwanza, huyo Habili mwenyewe ako wapi? Kwani ana mdomo aje apande kwenye level aongee? Kama venye kina Ruvas wanapanda wanaongea. Unajua mimi bana haya masuala kuna vile mtu si mtu amesema sijui mtu, kwani huyo mtu amekufa yupo kwenye chumba cha watu mahututi. Hawezi kuja aongee mwenyewe alikuwa anaongea zamani. Tumechoka kupewa matumaini, tumechoka kupewa matumaini. Sasa sio muda wa matumaini, yani tumeshachoka muda. Yani unajua ni kutua nguvu ya kupambana, kwa sababu mimi unapoona mtu amesema na yupo hai, security issue kitu gani? Kwani kina Ruvas hawana insecurity issue? Kina Ruvas hawana kina security issue? Kina nani au kina nani?
Habili alisha kupanda juzi kati hapa akazungumza kuna habari nzuri inakuja, lakini Sama alikuja pia akalizungumzia hilo kati ya Januari 20 na Februari 20.
Sasa sikiliza shosho, sikiliza shosho, sikiliza shosho, tumechoka matumaini. Mimi mama kusema tutage ICC. Mimi ninachojua ni kwamba ICC namkamata mtu kama rais akiwa ameshatoka madarakani. Hiyo kesi itaendelea baada ya Rais Samia kama ni kumkamata. Hakika tutavumilia. Yani ni kwamba mra. Mimi niko tu pale pale. Nipo tu pale pale. Kwa nini issue yangu ya muisungumzie issue ya ukatili, oh kata ua polisi? Kwa nini tusitenge?
Okay, ngoja mi naomba nimjibu. Hapana, nimefungua email yangu kwa sababu mimi binafsi huwa nafuatilia mambo haya kichini chini bila kuja kutangaza hapa.
Sawa, eh? Na kila mtu ana haki ya kutuma email ICC. Ngoja niwaambie ni Watanzania wenzangu, vitu vya kitaifa ni vya mtu yoyote, kama Gasnet alivyotoka, ni wajibu wa mtu yoyote yule, hakuna kumtegemea mtu yoyote yule, ni wewe. Okay, basi tarehe ngapi nilipata email, sawa, kutoka ICC. Niliuliza swali hilo hilo ambalo Trime, sijui unatamkaje jina lako, Tyrem, eh? Niliuliza swali, nilituma email fupi kuuliza sorry, kuuliza swali hili hili, sawa, kwamba ni kwa namna gani, kwa sababu hata hizo taarifa kuna mtu anasema sijui alisema au sijui Abili alisema sijui nini Januari, kitu kama hicho. Lakini sasa mimi katika niliuliza, nilituma email ICC na majibu nilipewa kama ifuatavyo. Okay, labda nitasema kidogo tofauti, nakuwa na tafsiri hapa. Katika mahakama ya kimataifa ya ICC, katika mahakama ya kimataifa ya jinai ICC, kesi huanza mara tu ushahidi wa kutosha utakapoonekana, kuwepo na sababu za kuendeleza mashtaka, na hii inaweza kuchukua muda tofauti kulingana na kesi. Uchambuzi wa ushahidi ni mchakato mwingine ya kisheria. Kawaida ICC inahitaji kuwa na kesi wazi na nzuri kabla ya kuanzisha mchakato wa mahakama. Kesi inaweza kuchukua hadi miaka kabla ya kusikilizwa rasmi. Sikizeni kwa makini, kesi inaweza kuchukua hadi miaka kabla ya kusikilizwa rasmi kulingana na ugumu wa mashtaka na ukamilifu wa maandalizi. Asante, nadhani jibu letu umelipata na kulielewa. Unapokuwa na maswali zaidi, tafadhali usikose kututumia email tena. Karibu sana. Jina langu. Sawa. Kwa hiyo mimi niwaambie Tanzania wenzangu, hivi vitu vya kumtegemea mtu fulani naomba tuache. Tuache, kila mtu ana ubongo wake. Yani jambo la ukombozi ni kila mmoja. Simu yako hiyo ndiyo elimu yako kwa sasa. Umeshaona? Tuache hizi tabia, fulani hajatokea, fulani, na wakati wewe unaweza ukatafuta habari wewe mwenyewe, unaweza ukauliza sehemu tofauti wewe mwenyewe, unaweza ukatumia UN email wewe mwenyewe na ukajibiwa. Naelewa kwa namna moja au nyingine unaona mi ni nani, hawa watu hawana wewe ni nani. As long as wewe ni binadamu unapata jibu haraka iwezekanavyo. Kuna maroboti ambao wanakujibu, kuna watu wa kawaida ambao wanakujibu, yani wanakujibu haraka iwezekanavyo. Hii email mimi mambo mengi tu wanafanya kichini chini. Siji hapa niseme leo nimefanya hiki, leo nimeuliza wapi. No, nikipata jibu mimi natulia tu, naendelea hapa, nasikiliza ndugu zangu tofauti tofauti, na note nimepata ka point, na note nimepata ka point, na note nimepata ka point. Lakini sasa ni vyema kufuatilia vitu wenyewe, kwa sababu mimi pia sina uhakika hiyo tarehe 20 kama hiyo kesi itasikilizwa. Let's be honest. Let's be honest.
Wewe umeongea sasa.
Tarehe 20 si ndani ya wiki tatu. Tarehe 20 si ndani ya wiki tatu. Kwa hiyo hivi vitu vinaweza kuchukua hadi miaka. Nilivyosoma tu mimi pale nikasema hapa lazima tufanye mikakati ya maandamano. Sawa, elimu ya maandamano, maandalizi ya maandamano, kila kitu sisi wenyewe. Na Trump nani Trump umeuliza kuhusu suala la kuenda sijui Trump kwa serikali ya Marekani kuuliza hiki na kile. Hiyo ni vizuri, ni vizuri sana kwenda kule kudemonstrate kwamba tunataka hiki na kile, kwa nini hawaji kutusikiliza? Sawa, lakini kwa namna moja au nyingine, kwa namna moja au nyingine, wale watu wanajua kila kitu kinachoendelea.
Ngoja nirudie hapa kabla hujaenda nani, Mama Jesu, ngoja kabla hujaenda mbali sana, ngoja nataka ni correct hii point.
Yeah.
Okay, nataka ni correct hii point kwenye kitu kimoja. Ukishaanza kujenga nyumba yako kwenye msingi, ukishaweka kumatofali, usije ukaona ile nyumba inakugharimu hela nyingi zaidi, ukanunua kiwanja kingine, ukataka kujenga nyumba nyingine. Ngoja kabla hujajibu. Mfano, ICC tumeshawapa kesi na evidence na kila kitu. Sisi sio wapelelezi.
Sisi ni watu tunahitaji haki. Kwa leo kama tunahitaji haki, inabidi tutendewe haki kwenye nchi yetu. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapo kwamba tunahitaji haki, kwamba haki haipo, ndo maana tupo huko kwao. Maana yake nini? Ni kwamba kama hatuna haki, ndo maana tukaanza kuwapelekea kesi ICC. Kuna watu wamekufa. UN tukainformu kwamba tutaandamana tena tarehe 9. Sasa hivi tusiache ICC, tusiwaache UN, na hii inavyoendelea, haya maandamano yanazoendelea, tusiache vitu vyote hivi. Kwa sababu gani? Unajua, au kutagi Trump. Trump ni another strategic point, sisi tunakwenda vipi mbele? Unanielewa maana yake nini? Kwamba ICC tunawatagi kwamba tunataka majibu, tumeshawapa evidence, tumeshawapa kila kitu, mnataka nini tena? Tunataka majibu. UN tunataka majibu, mwache Abili pembeni. ICC tunataka majibu, si mnao picha mna kila kitu.
Sikiliza basi, hawa watu hawafanyi vitu kwa mikurupuko. Ngoja niwaambie, labda sikiliza, kwa sababu unataka majibu ya haraka.
Ngoja sasa, nimalizie.
Nenda kafuatilie ni kesi gani hawa marais au wakubwa ilifanyika kiukweli kiasi.
Sifuatili, sifanyi majibu haraka. Ngoja sasa nani hapo ndo unapokosea.
Umeshaona eh? Na hata Donald Trump no, nilikuachia mwanzoni.
Tuuawe.
Kumbuka mimi usifunguaji mic ukiwa unaongea, naomba na mimi niheshimiwe pia vile vile, kwa sababu mtu akiongea
Huyu mtu ametuuzi sana.
umeshaona, naomba hamna mtu tafadhali naomba na wewe pia zima mic.
Huyu mtu ametuuzi kabisa, sijui ni mtu aina gani.
Tusilete ugomvi, tunajenga jamani.
Zima mic. Usiseme maneno mabaya kumhusu mtu mwingine. Hapa ni heshima, hapa watu wazima tunaongea hoja kwa hoja. Si mimi sipendi mambo hayo. Mimi tu napenda kwa sababu mimi waga siongei hapa. Nikiongea nataka kuna kitu nikazie au niboreshe. Sirekebishi bali naboresha, kwa sababu kila mtu anachoongea ni cha muhimu na cha msingi na cha kuzingatiwa. Sawa? As long as mtu atukani. Nilikuwa nasemea tu hapa hivyo vitu vyote, kwa sababu mimi nimefanyia tafiti za hapa na pale mimi mwenyewe, nchi za Europe, nchi za Asia, nchi za Marekani, ya North America. Hivi vitu jamani, kama unadhani tu vinafanyika miezi miwili mitatu ikatoka, si hivyo. Hawa watu wanachukua muda, inachukua muda, inachukua muda sana. Kuna mtu hapa kaja akasema, oh, angalieni nalo ni wazo zuri, wenzetu naniliu nchi gani Venezuela, wamesaidiwa hivi na hivi na hivi, lakini kuna mwingine hapa akasema kwa sisi hapa kidogo itakuwa ngumu kwenda kwa Trump. Ya, tatizo sisi lazima tujue ukweli. Watanzania kwenda kwa Trump kusema hilo ni sawa, ni zuri, jambo zuri sana, lakini tukumbuke kwamba sisi ni tofauti na Venezuela. Sawa, Venezuela tofauti kwa sababu sisi tuko na nani? Venezuela nadhani ilikuwa Russia, kitu kama hicho kama sikosei, ndio maana hata naniliu kuchukua ilikuwa rahisi, lakini sisi hapa tuko na wa Asia, kumbuka tuko na Wachina na mikataba mikubwa na yule mama, tupo na Waarabu na mikataba mikubwa mingi sana. Umeshaona vitu kama hivyo ni vigumu, sio rahisi, sio rahisi eti Trump akaja akaingilia na Warusia pia, sorry, tuko na Warusia. Yule mama kasaini mikataba mirefu sana, mirefu ya miaka 30 huko na kuendelea. Ukija China huko amesaini mikataba mingi mikubwa. Ukija Arabuni huko nchi za Arabu kasaini mikataba mingi sana. Kwa hiyo yule pale tuseme ana vizingiti vikubwa, amelindwa pale katikati. Kwa hiyo kwenda kumwambia Trump asaidie hiyo, wale watu tayari wana bulletproof. Samia tayari kuna bulletproof. Kwa hiyo sio kama haitoweza kumwangusha, it takes time. It takes time guys. Umeshaona? Kwa hiyo usije hapa tuende pale, kwa nini hawatusaidii? Wanaweza kutusaidia, lakini inachukua muda, lakini haimaanishi kwamba eti tu stop, tusiache, tuendelee hivi hivi, lakini usihoji kwa nini hawaji kutusaidia. Ndio hiyo tu nilikuwa na make it clear. Jamani, sio rahisi kama tunavyofikiria. Tunataka majibu ya haraka haraka. Majibu yake sio kama kuweka mboga tu kwenye chumvi kwenye mboga unakoroga inafanya kazi, sio hivyo kabisa. Mambo yote makubwa jamani, haya yanachukua muda sana. Ndio hicho tu.
Nilikuwa tu nataka niongezee,
Yeah.
Naomba na mimi kuongea sasa.
Mpe social basi.
Silikuwa yangu.
nilikuwa nataka niongezee kabla ya nani, ni
Basi silikuwa yangu.
Ehe, haya, dakika moja.
kwamba na dakika moja nitaichukua hiyo, usijali.
Yeah.
ICC tulikuwa tunasema kwamba ICC tuliwashawatumia kila kitu.
UN tulishawatumia kila kitu, ni kwamba sasa hivi tuna hashtag tunauliza majibu yapo wapi. Sio kwamba tunawaharakisha, ni kwamba ICC na UN, United Nations, kwamba lazima wasikilize nchi nyingine wanasema nini, ni kwamba pressurize. Hiyo ni kitu ambayo inatokea hata wewe unapokuwa unafanya kazi, kuna muda kwamba kazi imekuzidi na kuna muda kwamba unabidi kuna priority unabidi uziweke into place. Sasa hii habari ya Trump na nini na nini, hiyo habari ya Trump tumesema kwamba tunaanza movement mpya nyingine baada ya kwamba tunakuwa na strategic plan, tuna vitu tumefanya. Hiyo ya Trump ni kwamba tuna target tu kwamba okay, kama kuna msaada mwingine sehemu nyingine, tunaangalia better option. Hiyo ndo kitu ambacho tunakiangalia, lakini kama kuna mtu ananielewa kidogo sana au kwa umbali zaidi ninavyofikiria, basi ngoja mi nikae kimya kidogo, niaachie watu wengine waongee.
Nimalize kuongea hoja zangu nishuke, kwa sababu mimi naona we
Mimi ndo nilikuwa natakiwa niongee, si ndio hivyo nani? Au Trump? Ya, asante kwa nafasi. Mimi kuna mara nyingi nilikuwa ninasema hivi, ikiwa kuna hoja au kuna mpango au kuna mkakati ambao umeletwa na hauathiri mkakati mama, basi hakuna haja au hatuna budi ya kufanya zote kwa pamoja. Kuna ishu, wakati ishu ya ICC inakuja, ilikuwa ni wakati ambapo tulikuwa tunapanga maandamano ya tarehe 9 kama sikosei, ila haikustopisha watu kupanga mipango ya kuandamana, na ishu ile ya ICC ikawa inaendelea na ilifanywa na watu wachache. Hivyo hivyo hata huu mpango wa Trump hauna uhusiano wowote wa kuzuia maandamano. Kuna mtu niliona sehemu akawa anasema ikiwa tutamuinvite Trump afanye action kwa Tanzania, basi tunaweza tukastopisha maandamano kwanza, kwa sababu ile anaweza akatusaidia. Akasema hapana. Je, ikitokea Trump hajaja kufanya action ambayo tunaitarajia, ikiwa hajarespondi, ina maana hatutosaidika. Kwa hiyo sisi cha msingi ni kujadili mipango yetu mama, kama ni mipango ya maandamano tunatokaje, tunaanzaje mikakati ambayo tunaona itafanikiwa. Baada ya hapo, huku tunaendelea na mikakati midogo midogo. Kwa mfano ya Trump ni by accident, hatuwezi tukasema tuache kwa sababu hautaleta mafanikio. Hapana. Ikiwa haichukui nafasi, haichukui muda mrefu, kama unaweza ukatumia nusu saa kwa siku, ukaenda ukamtagi kule, ukakomenti kule, na ukaendelea na mkakati ambao ni mama wa maandamano, haina budi kuacha, ni kwenda kushambulia kule. Hivyo hivyo kwa ICC, japo kwa ICC ndo tunasubiria hiyo feedback ambayo wamesema ya tarehe 20 mpaka tarehe 20 mwezi wa pili, ila haina maana eti tukae chini tutulie tusubirie ICC waje watupatie majibu ya kuhusu Tanzania yetu. Hapana, hatuwezi tukafika kwa namna hiyo. Cha msingi tuendelee na ile wazo letu mama la maandamano, na kama kuna namna ya kuboresha, kama kufanya tathmini, nilikuwa naipigia sana kelele, tathmini ni lazima ifanyike, na tuje na mikakati ambayo inaendana na changamoto zilizojitokeza hapo nyuma, na tuboreshe kule ambapo tuliona kulikuwa na changamoto, na tutumie zile strengths tulipofanikiwa tuweze kusonga mbele. Baada ya hapo automatic tutafanikiwa, lakini tusije tukaanza kutegeana. Wazo lolote litakalo kuja la msingi tulitekeleze. Limekuja wazo la boycott, wewe fanya, inachukua muda gani kuwagomea wanasiasa kununua bidhaa zao au kuwasupport wasanii? Ni kitu ambacho unaweza ukakikataa alafu ukaendelea na mambo mengine, ukaendelea na mambo ya maandamano. Kuna ile ya kumpigia Samia kura, ni kitu cha dakika kadhaa, unaendelea na kitu kingine. Hivyo vyote kwa pamoja tukiunganisha, kuna namna vinaweza vikasaidia, ila huku tukiendelea kujipigania sisi wenyewe na tukipanga mikakati yetu ya maandamano au taharuki na vyovyote vile ambavyo tunaona inafaa kutekeleza kwa ajili ya kuipata hii nchi yetu. La kwangu ni hilo.
Ongea. Hebu okay. Dakika 2 tu mimi nimalize kuongea. Kwanza ndugu zangu, naomba munipe pole kwa sababu leo nilikuwa tumesema ngoja nikanywe chai mahali. Sasa nilikuwa tumevaa tu. Sasa wakati nimekaa na kunywa chai, sitataja ni wapi, ndio maana leo mnaona nimenyamaza. Jamaa mmoja akaingia amevaa suti, ila kwa haraka dhamira zangu zikanituma huyu jamaa ananiangalia akiangalia simu, ananiangalia akiangalia simu, ananiangalia akiangalia simu. Nilikuwa na mwanangu, mtoto wangu mkubwa, maana mama mke wangu mimi ameondoka, ameenda kwao, kwa hivyo niko naye. Sasa jamaa akawa ananiangalia, anaangalia simu, akatoka nje akaanza yani nakunywa chai lakini machari ananicheza kwa sababu unajua mtu mbaya unaanza kumuhisi. Yani mtu ambaye yani nywele zako, damu yako unasikia kabisa hapa sipo salama. Ule mwenye hoteli naye pia ananiangalia. Sasa nikamwambia unadai shilingi ngapi? Ah, akasema kwa kunywa tu chai kaka, wewe kunywa tu chai utanipa tu baadaye. Sasa mimi nikakimbia haraka, yani kuchomoka tu hivi tunapishana na jamaa ameenda kupiga simu nje. Hakuniguza pale, maana ilikuwa ni mchana. Kuchomoka hivi, jana ananifuata. Ananifuata. Nimekimbia. Nimekimbia, nimechukua pikipiki kwa ni kwamba ndugu zangu nimekimbia niko sehemu nyingine. Hiyo ni namba moja. Leo mngesikia, nadhani mngesikia sauti yangu kwa mara ya mwisho jana. Kwa hivyo haya mambo yako serious. Sasa mimi nasikia mnaongelea issue ya Trump na watu wanazidi kutekwa, watu wanazidi kuuawa. Hata ndio sitaongea, sitaki niongee sana hata maana watu wanazidi kutekwa, unajua watu wanazidi kuuawa. Kwa nini haya maswala tusiyafanye kwa vita? Yaani kama mikoa mingine imeshindwa, acha basi mkoa ambao mimi nimezaliwa tuanze kuwapea funzo. Ila mkianza kusikia jambo limefanyika kuhusu wenyekiti, nyinyi msidanganywe na hao mapolisi kwamba ni majambazi. Kwa sababu of course hata mwisho wa siku hata mimi hata nikisema sitafanya natafutwa tu. Yaani mwisho wa siku hata mimi nisiposema kwamba acha sasa nitulie basi, nirudi kuchunga ng'ombe zangu, nirudi kufanya, bado nitashikwa kwa sababu tayari natafutwa. Yaani walishaniweka kwenye rekodi ya watafutwaji, watakaotekwa. Kwa hivyo hebu tuanze mikakati. Mimi tayari nina watu nimepatana nao. Mara mlisema mambo mengine tusiongelee Discord. Mimi kweli imebidi mahali tu nimeamini watu wachache tu nina namba zao. Na tuna mtu kabisa. Yesu, sitaki nitaje mengi ambayo tutataka tuyafanye chini ya kati. Lakini tungekuwa tuna jambo tunafaa kulifanya tungefanya. Yaani mimi niko na mmoja tufanye mikoa yote. Kila sehemu kuwa na kikundi kwa sababu wakati hakuna Marekani kabisa anajua kinachoendelea Tanzania. Wa Marekani wanajua. Mwingereza anajua. Nani anajua eti nani huyu kwa mfano kama Tundu Lissu humo ndani. Si hadi Uingereza wanajua kabisa, hadi bunge la Ulaya linajua. Hadi huyo Trump anajua, maana hata bunge lake lishajadili ya mambo. Sio eti kwamba hajui. Wanajua Tanzania hakuna haki ya kuzungumza, hakuna demokrasia, hilo wanalijua. Sasa wakati tunasubiri wao wafanye, tusiwategemee kwao. Hebu ukombozi unaanza na Mtanzania. Tuwe kama M23. Mbona Trump hajamshika huyu rais wa Kongo? Mbona hajamkamata rais wa Kongo? Mbona hajamkamata Museveni? Yaani ni kwamba wale watu wana zile nchi ambazo wanajua hapa tukikamata nani. Yaani tuache mambo mengi. Yaani kuna nchi zimeonewa bwana. Kuna nchi kabisa zimeonewa, unajua ya watu wameonewa sana, lakini wanaita mwisho wa siku Trump alimuita kwa mazungumzo ya amani. Wakatana wakaenda kula Ikulu, State House, White House. Huko White House wakaenda kula na kina rais wa Rwanda, rais wa Kongo. Sasa hebu tujue kwamba ukombozi unaanza na sisi. Ukombozi huanzi na watu wa nje. Ukombozi na kama basi ikiwezekana tuwekeane kabisa mkataba na Marekani kwamba unapokuja kumtoa Samia basi chukua hii tuingie mkataba na migodi kama dhahabu, tuingie kwenye mkataba kama gesi, tuingie mkataba kama bandari, wafaidike.
Na sisi tufaidike, kwa sababu usitarajie mtu kuja kukupambania afu nadhani ni bure bure tu. Hapana.
Ngoja niongezee kitu kimoja, kitu kimoja.
No. Okay, maliza, ongea niendelee.
Kuna kitu kimoja, kuna vita kwa ajili ya natural resources. Right? Natural resources ndio kama inatokea kuna kitu kinachoitwa infinity natural resources, na najua Tanzania kuna natural resources, na hiyo wenyewe wewe mwenyewe unajua kwamba kuna natural resources Tanzania ambayo haipatikani dunia nzima. Kuna Tanzanite, kuna natural resources ambayo haiwezi kupatikana, lakini kuna kitu kimoja, huwezi kama wewe sasa hivi ni mwandamanaji kwa ajili ya kuipa ile nchi haki, alafu usaini mkataba wowote. Ndio baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa navikimbia kwa mtu mwingine alikuwa anaongea. Nadhani nilikuwa kwenye One Love, kwenye live ya One Love, lakini nikaa navikimbia. Huwezi kumwambia mtu kwamba hii ndio nchi yangu, nitakupa hichi, fanya hivi, haiwezekani. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kuna kitu ambacho hapa Tanzania tukilala asubuhi tuamke hata kama dakika 30 au dakika 15, responsibility, accountability, respect ni vitu ambavyo vinakwenda kwa wakati mmoja, dakika moja, alafu vitu viendelee mbele.
Nimalizie dakika zangu mura. Nimalizie dakika zangu mura. Nimalizie dakika zangu mura.
Ngoja namalizia tu dakika moja hapa, nipe tu dakika moja.
Nafasi ilikuwa yangu mura. Kwa hivyo naomba usinikatishe tamaa.
Haya, haya, ngoja nikuachie sasa. Haya,
Maana mimi naona hapa tuna hasira ni kweli, tunatamani tupiganie taifa ni kweli. Lakini ngoja mimi nianze kufanya mambo yangu kichini chini. Hata ikupanda live, acha niwe nikuja tu hapa na kuwa mpinzani tu wa serikali ya CCM. Maana kuna mtu anaongea kwenye live unasikia kama unavunjika tu moyo. Yaani tu ni kama tunavunjwa, yaani kama tunarudishwa tu nyuma, yaani ni kama tu tunarudishwa tu nyuma. Ni heri tu nifanye tu mambo yangu kwa chini chini tu, yaani hata nisono, yaani hata niwe tunaongea kwa sababu haya mambo wenyewe tunaonekana ni kama tunajua sana. Wengine kama tunajua sana. Yaani bora tu mtu aongee tu, bora tu aongee. Hata mtu ana ushahidi kamili anaweza kaongea tu kama kutupa matumaini. Unaona? Yaani kama tu hataki matumaini my friend. Muda wa matumaini umeisha. Tumeshachoka na matumaini. Hata kwa Biblia watu wengi hawakupewa matumaini, watu walipewa vitendo. Na Mungu alikuwa anapenda watu ambao roho za ujasiri. Hata Mungu anamwambia Gideon, ijapokuwa umetoka kwenye familia ya umaskini we Gideon, sawa? Nataka ujione shujaa. Hebu sikia maneno, jione shujaa. Huu ni muda wa kujaza watu hasira, huu ni muda wa kujaza watu nguvu. Sio muda wa kuja kutuambia hapo sio nini nini na nini, sio nini na nini. Oh, ICC wanafuata taratibu venye High Majesty amezungumza. Watachukua hata miaka 20 hata miaka 10 ndio kishetani cha kike mwanamke mwenye kiuno cha nyigo aondoke. Hilo mjue kabisa.
Yaani huo ndo ukweli, huo ndo ukweli.
Huo ndio ukweli usiopingika.
Eh, usidanganywe
Yaani huo ndio ukweli kwa sababu
ngoja tuseme kitu kimoja, ngoja tuseme kitu kimoja,
tena.
Na kusupport yenye unaongea ni kweli.
ngoja niseme kitu kimoja.
Nilianzaga na wewe tundalia tuote kwenye live, mimi na wewe, nakumbuka unatoa machozi.
Ngoja Superstar, Superstar naomba zima mic.
Hii ni nchi yetu.
Superstar zima mic, utaongea baada ya Trump. Najua umekaa muda mrefu kweli kweli. Ngoja Mura amalize, utapata mic.
Ngoja nimalize na mura nawe tayari mnaomba usinikatisha tirimu nikiongea bwana. Mimi siko nakukatisha. Ulimaliza hoja zako na mimi nimalize hoja muda wangu nimalize. Hii tabia naongea mnanikati wewe tirimu mnanikatisha sipendi. Ni kwamba ndugu zangu, acha tufanye mambo yetu chini chini. Mimi kweli na mipango yangu tu. Na sitaki niongee. Mimi nadhani Mr. Kasongo, Mr. Atu jamaa Mr. Kasongo yupo vizuri jamaa. Mimi watu wanaingia wengi DM, mura tupe silaha mura. Mura watu wana hasira. Na wengi wanafuata ujasiri ambao ninawaambia. Watu wana uchungu, watu wana uchungu na hili taifa. Watu vijana ndugu wewe ulishauliwa kweli. Mimi dada yangu amemteka majinga. Yamemteka majinga. Wengine tuko na sisi ni wahanga. Kwa hivyo mnapotuambia kwamba sisi tufanye, sisi tufende, ale tugeuzwe, sisi tarehe 20 kesi, unajua maana ya sheria kama sheria inachukua muda. Na pia niulize swali, wewe mna naongea unanikatisha ni nini?
Kwambie kitu kimoja, Mura, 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 sikiliza, Mura, sikiliza, sikiliza Mura, sikiliza Mura.
Nini unanikatisha nikiongea mura? Yaani jamaa ana shida gani? Ah, unanikatishaga nini wewe nikiongea mura?
Oh, kaka, hebu mwache amalize kuongea. Yaani unajua kaka try siji try, hili ni tatizo kwa sababu hata kule ulikuwa unagombana sana na yule Palanyo ambaye unamzungumzia hapa kwa kuzunguka zunguka tu, ulikuwa unagombana naye sana kwa ajili tu haumpi nafasi mtu aongee amalize.
Ah.
Yaani ni kwamba hapa wote tuna haki ya kuongea, kila mtu aongee, akimaliza anaingia mwingine anayefuata.
Mpa nafasi aongee na mama.
Kwa hiyo tusiingiliane ili tumalize na wengine waongee.
Kisha dakika zangu mnazi dakika zangu mnazi dakika zangu hata mnazikatisha.
Endelea Trump, endelea Mura ni Mura, vita ni vita Mura.
Sasa hata nataki hata nikule muda mrefu mnakatisha mpaka dakika zangu.
Okay, basi hamna ongea Trump sasa hivi, Trump sasa hivi zamu yako, ongea, tunakusikiliza.
Sipendi tabia. Ni hivi, mimi najua hapo kuna watu ambao mmeokoka sana, kuna warokole tumeokoka. Jamani, mambo ya mapambano yanahitaji uroho mwingi sana. Sijui Yesu kasema wazidi kutuombea. Yaani nyinyi mmeokoka mtuombee. Lakini kwenye masuala ya mapambano tuingie kwenye vita, tuingie msituni, tunahitaji maombi yenu. Ni kwamba huyu jamaa ana shida gani huyu mure?
Mura, Mura, sikiliza, ndio zamu yangu mimi ya kuongea. Umeambiwa usimame kuongea na kuambia kitu kimoja. Wewe hujaingia kwenye
Ni nini huyu jamaa ana shida gani ukweli bwana? Mbona nyinyi mnashindwa kumwelewa huyu jamaa? Huyu jamaa ana shida gani huyu?
Nani try msubiria nani Trump amalize.
Huyu jamaa ana shida gani mura?
Ukishamaliza unaweza ukauliza swali lako, usiwe na nani, usiwe na shida.
Ati
Si live
Huyu jamaa sio bana. Mimi
mimi huyu mtu sijafurahi.
nishaambia huyu jamaa huyu jamaa namshuku.
Trump endelea kaka, tunakusikiliza. Trump endelea.
kaka Trump.
Okay. Ndugu zangu, mimi naomba nikiongea mara mwisho akinikatia nitanyamaza tu. Maana tunaweza kuwa na virusi hapa na hatujui. Hilo mlijue kabisa. Huyu jamaa hakuna hoja ameongea zaidi ya kutaja ICC na ICC na Trump. Hayo tu ndio ameongea. Lakini kuhusu mauaji ya vijana ambao waliuawa tarehe 29 hakuna penye ametaja. Ni kusema tu ICC tutagi hapo tulipo amezunguka zunguka. Hapo ndipo amezunguka zunguka. Hapo kabisa. Ni hivi nasema hivi mura. Ni kwamba vijana tumechafukwa. Mimi ni kweli haki ya Mungu naomba nini? Hii nchi tukiamua tumepata silaha, hata jeshi la polisi litatuunga mkono. Kuna mimi nimeambia kikundi ambacho kinoa watu sio polisi, ni kikundi cha Abduli ambacho ndani yake amewachukua polisi. Hilo mlisikize vizuri. Na mimi mpaka nimefuatwa na mmoja wao ambao ni polisi kabisa, hadi akanitumia picha. Picha ni polisi kabisa mpaka ameshikia bunduki. Picha polisi, jeshi la polisi. Mmoja wao akaambia mura hivi, mimi Trump nakukubali kwa ujasiri wako. Kama watu wa Mara, fanyeni hili swala, hata sisi tumechoka, tunaonewa. Yaani mtu anapewa tu masheti kwamba kaue mtu fulani. Kaue mtu fulani. Kuna jamaa akaniambia kwamba alipewa picha kwa mtu fulani, kumbe ni mtu wa familia, hajui. Yule jamaa ni kumbe mtu wa familia, hakuenda. Sasa ni tumisha chafuko na nchi ilishachafuka tu. Tulishajaa na hasira. Haya masuala ya kutupa matumaini na mahopo na matumaini na makare. Tu, sasa hivi ni muda wa kuambia watu, wafunze watu jinsi ya kuwa makatili na kuwa mashujaa, makarejas. Mungu anapenda watu majasiri. Mungu anapenda watu wapambanaji. Mungu anapenda watu ambao wanajiamini. Kwa cha kwanza ujiamini. Ongelea kuhusu kujiamini. Wewe kama Mtanganyika jiamini. Kabla Trump akuje kutuokoa, sisi sote tumefanya jambo, hata wao wanalia saa hizo wanalia. Yaani hata wao wanalia. Ngoja hata sisi tumuulize mtu mmoja hapa waliosikia uchungu. Unajua ni kama mtoto wa kike ambaye hajaenda leba akajifungua. Hajui imani ya mtoto. Yeye akiponoa miguu tu hapana anasikia utamu. Lakini siku akipata mimba, siku akipata akiingia leba ndio anasikia uchungu wa mtoto. Sasa haya majinga ambayo hajasikia leba, hayajui maana ya uhai wa mtu, hajui maana ya ubinadamu, kwamba maisha ya mtu ni dhamana, maisha ya mtu ni gharama, maisha ya mtu wewe unacheza na maisha ya mtu. Kama mtu mmoja, mtu akitaka kufuata analipia gesi ya kupumulia hizi mitungi ya oxygen, hii mitungi ya oxygen anaenda analipia, unacheza na uhai wa mtu, uhai wa mtu, uhai wa naongelea uhai, you joke with uhai wa mtu. Naulize hivi, mnajua maana ya dhamana ya uhai wa mtu, uhai, damu ya mtu, damu ambayo ilimsumbua Mungu. Kaini amemuua ndugu yake, damu inalia mpaka Mungu anakosa amani, Mungu anakosa amani. Mungu anamuuliza damu ya ndugu yako sikiliza, damu ya ndugu yako inanililia. Sembuse watu 10,000 tunyamaze. Basi itakuwa Tanzania kuna wanaume. Hata kama mimi kweli ni mzaliwa wa Mara, nimekula ugali wa Mara, nimekunywa damu ya Mara, basi hakika mimi nawaambieni hivi ndugu, acha mimi ninyamaze, ngoja nifanye mambo yangu kiharakati ya chini chini. Mkisikia nimeuawa, hata mimi sitakufa kizembe. Of course, hata tusipofanya tutauawa tu. Hata tusipofanya. Mimi tusubiri watu mpaka lini? Tuwasubiri hadi lini? Bila kupambana, bila vita, ndugu zangu hatutoboi. Naambieni ukweli, bila vita hatutoboi, bila silaha hatutoboi. Hata wao wasikie uchungu. Mimi mnaona mimi ni katili. Ni kweli. Sijakuwa katili kwa sababu napenda. Nimekuwa katili kwa sababu nimeforciwa kukuwa katili. Unajua kuna kulazimishwa kuwa katili. Mimi hata sijui wazi simizi.
Mimi ni mtu ambaye nilishaipiga tu ni polisi peke yake, ameninyang'anya demu ba. Polisi. Polisi anaga nguvu. Nilijaribu kulinyang'anya demu ba. Nimemlipia gharama, nimemlipia ofu. Jamaa kinajileta panic ya afande. Tena tumia nguvu kumchukua msichana, nikamwambia utajua mtoto wa Kenya tu utaenda naye mpumbavu wewe. Yaani nilipiga ngumi. Nilipiga ngumi. Nilipiga ngumi nikajisahau. Yakaenda kuita polisi nikakimbia na akaniharibia show zangu. Ninamaanisha hivi ndugu zangu, ni lazima tupambane. Vita ni vita mura. Tusikubali, sawa, ni vizuri kuwapa watu matumaini. Sawa, lakini hebu wafunze pia watu njia ya vita. Yaani tujue kwamba hapa kumeenda hivi, basi tunatumia njia. Tusiwape watu tu matumaini na atuonyeshe ngojeni ndugu, ngojeni tu mwezi.
Ngoja nikwambie Trump, Trump,
Ngojeni mwezi, ngojeni mwezi.
Trump, Trump, Trump.
Nitakachofanya, no, mura nimalize hapo na maliza.
Wewe hujaingia, ngoja nikwambie kitu kimoja, hujaingia porini. Kuna kitu kimoja kinaitwa strategic plan na kuna strategic shooting.
Aya mura, nimemaliza, ongea, ongea, nimemaliza, ongea, ongea mpaka uchoke. Huyu jamaa ongea mpaka kesho. Yaani mpeni muda ongee, mpeni nafasi aongee, muacheni jamaa ongee kabisa mpaka kesho asubuhi. Nimeshuka. Ongea mpaka uchoke mura.
Maliza ya Trump mwanangu.
Nimempa, yani muacheni huyu jamaa huyu jamaa anapenda kuongea.
Kaka Trump.
Huyu jamaa anapenda
Huyu
Mimi sipendi kuongea
ongee.
mtu sio poa.
maana sitaki followers. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Hapana. Ah ah. Ah, mimi nakukataa mimi mwenyewe bana.
Nani anataka followers hapa?
Haujui jinsi tumeanza na kulia, watu wanariwa na unaongea nini kweli? Ah, ah, ah. Mimi na support huyu tangu tuanze, huyu tunalia pamoja hadi naweka hapo.
Okay, basi haya tu yaishe basi basi. Trump malizia, ulikuwa unamalizia malizia Trump, alafu tunaomba tupate utaratibu jamani, please.
Niko na malizia dadangu, lakini sasa unajua kaka kuna. Yaani huyu Trimu
Hapa sio baa, hapa sio mgahawani. Tunaomba tu respect please jamani.
Mura mimi sikiliza Mura.
Hata mwenye hii live mwenyewe huwa ana respect sana.
Tirimu nisikilize Mura.
Okay, endelea Mura.
Wewe Trimu kama unatafuta followers, mimi rafiki yangu, mimi ni mpambanaji Mura. Nimekaa na tembo, nimekaa na ndovu Mura. Ulizia Serengeti Mura.
Okay, Trump endelea vya kwako, achana na try, endelea.
Nimekaa na tembo, nimekaa na nyoka rafiki yangu. Nimekaa na simba. Usiniletee mchezo Mura.
Okay, endelea wewe vya kwako.
Kwa sitaki kunichanganya hapa Mura.
Okay, Trump, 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 Trump,
Sitaki kunichanganya hapo Mura. Mimi naongea vita hapo unaniambia ujinga.
Malizia dakika zako Trump.
Trump.
Dadangu ametekwa lijinga kuja kunichanganya changanya hapo eti followers umboe.
Okay, Trump, mimi nilitoka mara moja, sasa nimerudi. Trump.
Huyu jamaa anaitwa Tirimu dada anakatisha watu wakizungumza. Yaani mimi ninaongea anakatisha.
Eh, sawa. Mimi basi mimi kwa sababu ningependa nikusikie kwa kweli, ningependa nikusikie kwa usikivu, kwa sababu kuna point hapa na note down niliongea sijakusikia vizuri. Kuna vitu ulisema vya msingi sana na mi nataka nivichukulie very serious na ningependa nikupe, yani sahau na hivyo vitu, sitoke kwenye leri. Kuna vitu umeongea vya msingi sana, ningependa nivisikie tafadhali. Kama hauto mind, anza mwanzoni, hata sijui kama utachukua dakika moja, dakika mbili.
Acha nitumie tu dakika mbili maana wengine wanataka waongee kina Light wako hapa, wanataka wazungumze.
Haya, sawa.
Mimi naomba niongee hivi.
Asante.
Bila mapambano ndugu zangu hatutatoboa. Tuwafunze watu kuwa shujaa. Tuwafunze watu kuwa majasiri. Tuwafunze watu kuwa majasiri. Maana ujasiri ni kwamba mtoto wako unaanza kumfunza kwa mwanangu. Unaona hiki nini? Ni kisu. Adui unaye mudu usimwachie Mungu. Kwa sababu jambazi anapokuvamia, jambazi akikuvamia, jambazi hana huruma. Hivi kama mnaweza piga mtu anaiba nguo sokoni pale, ameiba nguo mnamchoma tairi. Sembuse jambazi ambaye anakuvamia na bunduki. Kwa sababu hiki ni kikundi kimetengenezwa na mimi naomba hivi, tukifanya mambo haki ya Mungu naombeni, tutasaidiwa na jeshi tu la wananchi. Kuna watu wataingia kutusaidia, kutuunga mkono, kuna watu wako nyuma yetu. Hilo nahakikisheni. Hata mimi tayari mimi niko mimi sitaki niongee hapa mengi, maana kuna mengi sio ya kuzungumza, ila nitaongea na Her Majesty kwa inbox. Mimi na watu kabisa, mimi nakwambia nina watu, kuna mipango, tuna watu kabisa, tunapanga mambo. Ni hivi, ni swala tu la muda tu. Ndugu zangu, ni swala tu la muda. Na mkoa Mara kikianza kuchangamka, mikoa mingine anzeni, kwa sababu tunaona tusio tunategemea tu Dar es Salaam. Ya, mkisikia tu tumekianzisha wenye oh sio na sisi tunafanya tukio, hatukuji kutangaza kwa TikTok. Tunasubiri polisi yenyewe ijitangaze huko. Oh, vikundi vimetokelezea venye vinaua watu, wananchi kweli. Hatuvamii wananchi, hatudili sisi na wananchi, tunadili na maumbwa, tunadili na majambazi, tunadili na wenyekiti ndio wanatuchomesha, wenyekiti ndio wanachomesha watu. Hao ndio naamini. Hao ndio wanajua unalala wapi, hao wenyekiti hao ndio wanajua unalala wapi. Hao wenyekiti.
Ndio anaonyeshwa picha, anaambiwa nitakupa 50,000, anasema naenda kwa fulani, huyu mtoto wa fulani. Kama si mkoa mara hapa tunajulikana kwa koo. Huyu ni Muhiringera, huyu ni Muhirikere, huyu ni hivi hivyo wanatujua kwa koo zetu. Kwa hivyo anajua huyu jamaa ni racist kupatia, maana tunajulikana kwa koo zetu. Huyu anajulikana, yani hivyo ndivyo wanatukamataga. Sasa tusipotumia zile nguvu na vitendo, ndugu zangu, naambieni ukweli, tutabaki tunatekwa, tutabaki dada zetu wanauawa, tutabaki tukiwa kwenye matatizo. Ni wakati wa vita. Tuache maswala ya kuambia watu tutagi, sawa tutagini, mimi sikatai. So mbinu yote ambayo itafanya kazi, tufanye kazi. Lakini sasa hivi tutumie njia za chini, njia za harakati, njia za vita vita, njia za hapa. Hii nao pia wakati Trump anakuja hata wao umelia. Kwani mke wa polisi anakaa wapi? Uji hivi niambie shosho wewe mchungaji, najua shosho ameokoka sana, hawezi fanya maswara. Shosho. Wewe unajua penye mke wa polisi anakaa. Si unamjua kabisa ni mke wa fulani. Vina vibanda vibanda pale vinatembea na matako makubwa, wamekula vihongo hongo pale, yamejaza jaza matako barabarani. Si unajua unadili naye. Yaani tunawajua kabisa hawana ulinzi, hawana usalama wale. Polisi wengine hata yanaishi vijijini, haina hata ulinzi. Yapo tu yenyewe tu mawili mawili tu. Ni marahisi sana. Lakini anajisahau majinga, uoga anajisahau. Kwa hivyo mimi sitaki niongee mengi sana ndugu zangu. Ni wakati wa vitendo. Funzeni watu kuwa majasiri, funzeni watu kuwa yani wakuwe na zile hasira za tarehe 29. Kweli kabisa watu wameuawa. Alafu tunyamazili swali eti kwamba turudi barabarani. Alafu bado mnazidi kuongelea maandamano barabarani. Hey, nyinyi. Yaani kama mtu anapigwa Dar es Salaam, watu waandamani, polisi amepiga mtu bodaboda. Amekufa. Ya majamaa yamenyamaza. Alafu bado mnaambia watu twendeni barabarani. Haki sikatai, sipingi maandamano barabarani. Nye endelee, ni sawa. Lakini mimi kama mimi Trump, acha nifanye mambo yangu kisirisiri. Nitakuwa tunapanda kwenye live kusikiliza hoja. Nitakuwa napanda kwenye live kuunga mkono kwa point kama hizo za Trump, mimi nitakuwa naunga mkono za kutaga hisi nitaunga mkono, lakini sitakuwa naongea masuala haya ya vita vita. Ngoja mimi nifanye mambo yangu kisi. Maana naona hapa nikizidi kukaa hapa juu nitazidi kuchafukwa zaidi, nitazidi kuvurugwa zaidi. Instead tutasahau focus. Focus yetu ya kupambania taifa, focus yetu ya kudina ama jinga. Kama mikoa mingine imeshindwa, na mimi nikipata tu vijana 10, nipate tu watu 10, haki ya Mungu siwadanganyi. Hii nchi tumeikomboa. Mungu mmoja kabisa siwadanganyi mra. Yaani tuaminiane tu watu 10. Mimi hata sitaki watu 10 tu tuaminiane. Watu 10 tu tuaminiane. Majasiri. Sitaki mwanaume muoga, mra mtu anaona tu polisi anaanza kujikojolea. Unaona tu polisi unaanza kuona tunataka mtu cheo ni vitendo, ni vitendo mra. Ni vita, ni vita mra. Nipate tu watu 10 tu naweza amini. Haki ya Mungu sikudanganye. Ile taifa tumelikomboa. Hatutaki hata bunduki kwanza. Hatutaki hata bunduki kwanza. Tunataka tu vitu fulani. Bunduki baadaye. Hapo Yesu kiwapiga tunawanyang'anya hizo zao tu tunadili na hivyo tuna hivyo hivyo. Ni vita, ni vita mra. Asanteni sana. Nimemaliza.
Asante.
Shukrani sana Trump, wazo la Trump lizingatiwe.
Asante sana Trump. Asante Trump. Jamani, mimi ninaomba tu kitu kimoja. Sisi hapa mara nyingi nadhani mnajua tuna utulivu wa hali ya juu na uvumilivu wa hali ya juu. Huyu ndo Her Majesty, yani ndo tatizo lake, sijui niseme au ndo jinsi alivyo. Hivyo ningependa hapa chini sisi hatushushi watu, as long as yule mtu yupo upande wetu hatushushi. Sawa, hapa kuna uvumilivu, yani kuna masters of uvumilivu ni hapa, kwa sababu mtu unavyoshindwa kuhandle vishindo, basi wewe ndio dhaifu. Hatushushi watu as long as yule mtu yupo na sisi, hatushushi, hatushushi. Ni dharau kubwa sana kumshusha mtu. Jamani, moderators, naomba tusishushe watu, tusishushe watu. Inategemea, labda mtu awe anatukana labda, lakini naomba hapa tuweke mind zetu kwamba sisi ni wavumilivu kiasi gani, yani we are strong kiasi kipi. Tusishushe tu watu tafadhali. Ndio hivyo tu nilikuwa nasema, yani asishushwe mtu kabisa, au hapa hata chini tusiseme eti mshushe, piga nyundo. Sisi hatushushi watu, hatupigi nyundo watu, hata iwe vipi, hatupigi nyundo watu. Wakifanya vitu vibaya, wakiandika labda tofauti hivi, uchochezi, tunawamute. Akipanda hapa juu akifanya vipi, tutamute na tutamrekebisha, kwa sababu kwa namna moja au nyingine, hata akiwa mtu mzima kisaikolojically anajifunza kitu, anasema huyu mtu ndio hatuko hapa kufundishana, wote ni watu wazima, lakini binadamu anajifunza kadri siku zinavyokwenda na kadri siku anavyoingiliana katika jamii na jamii. Umeshaona? Kwa hiyo naomba tu tuwaache watu kama hawa, tuwasikilize na tuwakanye na tuwamute, kwa sababu mwisho wa siku kila sauti ya mtu ina maana sana, ya muhimu sana. Ndio hivyo tu, mimi naomba nimpe maiki haraka haraka hapa superstar mami, karibu.
Okay, e bwana, mambo yamebadilika kwa kweli. Niwaambie ukweli, mambo yamebadilika ndani ya TikTok. Huwezi jua kipi kitakuja kutokea, lakini sasa hivi wanadai kuwa wanataka waje kivingine. Tunaomba Mwenyezi Mungu alete amani kati ya pande zote mbili. Vijana sasa hivi washachanganyikiwa na wanakuja kidesign tofauti. E bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.
Skies are blue.